Kwenye kazi yangu ya ushauri wa kisaikolojia nimekutana na watu wengi sana ambao wamepata changamoto za maisha, stress, depression na hata kusumbuka kwa kiasi kikubwa kwenye afya zao za akili, kwa sababu walichoshindwa kwenye maisha ni kitu kimoja tu: kukabiliana na mabadiliko au kudeal na mabadiliko. Natamani nikufundishe na nikuhakikishie ya kwamba kamwe huwezi kukwepa mabadiliko kwenye maisha yako. Mabadiliko yatakuja whether unataka au hutaki. Mabadiliko yatakuja whether unayapenda au huyapendi. Mabadiliko yatakuja whether umejiandaa au hujajiandaa. Mabadiliko yatakuja whether una uwezo wa kifedha au huna uwezo wa kifedha. Na haya mabadiliko yako mengi, yako mabadiliko binafsi katika ulimwengu wako wewe binafsi, kazi kuwepo, kazi kupotea, afya, mara unaumwa, umeritaya. Lakini yako mabadiliko ambayo ni nje ya wewe. Unajua bosi wako kabadilishwa, kampuni imebadilishwa, sera zimebadilika, uchumi umebadilika. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyotuzunguka ambavyo vitaleta mabadiliko. Ili usije ukapata shida katika maisha, usiyapokee mabadiliko kwa kuyapinga, kwa kupigana nayo. Yapokee kwa kuya accept, kwa kuyakubali, halafu uwe positive, uwe chanya katika kuyapokea na kuishi nayo. Hayatakuumiza, lakini ukipambana nayo yatakuharibu, yatakubomoa na mwisho wa siku tunaweza tukakuzika. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.